Damu ya Yesu Kristo.
Imani yetu tumaini letu.
Nataka kufundisha kwa habari ya wanadamu wote wajue, hasa Wakristo wajue kwamba wao ni Wakristo wa namna gani. Ulimwenguni Wakristo wote wamegawanyika katika sehemu kuu tatu. Wako katika makundi matatu. Kundi la kwanza la Wakristo, Wakristo hawa wanaenda kanisani sio kwamba wanampenda Yesu Kristo, sio kwamba wanamheshimu, wanamtii Mungu, hapana. Sio kwamba wana nia ya Yesu Kristo, hapana. Wakristo hawa wanaenda kanisani kujificha. Wamelichukulia kanisa kama msitu fulani wa kujificha, wasijulikane kwa habari ya ubaya wanaofanya, wasijulikane kwa habari ya matendo yao machafu na giza walilolimiliki. Wanaenda kanisani kujificha, ni kama kichaka cha kujificha. Jamii ikiwaona, basi watu waone kwamba hawa ni wacha Mungu. Wanajiita kwa jina la Yesu Kristo kwamba ni Wakristo. Kwa hiyo wanapoenda kanisani wanaenda kujificha, watu wakiwaona waone kwamba hawa ni Wakristo, tena ni Wakristo wenzetu, lakini nyuma ya maisha yao sio Wakristo, wala hawana Kristo, wala hawana haja ya Kristo. Watu hawa wanamiliki nguvu za kuzimu, nguvu za giza. Nyuma ya maisha yao wanamiliki nguvu za kuzimu, wanamwabudu shetani, wanamtii Ibilisi. Maisha yao ni maisha mabaya, ni watu wabaya, lakini kwa jamii wanajionyesha wao ni Wakristo. Jumapili wanaenda kanisani, lakini wakitoka kanisani, ukiongea nao wanasema mganga wangu aliye Tanga. Mwingine anakuambia nina mganga Iringa, mwingine anakuambia nina mganga Arusha, mwingine anakuambia nina mganga Kigoma, mwingine mganga wangu aliye Mbeya, mwingine anakuambia nina mganga Mbeya, nina mganga Songea. Kila mtu anamiliki waganga. Ingawa anaenda kanisani, lakini nyuma ya maisha yake aliyojificha anamiliki waganga, anamiliki nguvu za giza, anamiliki ibilisi. Kwa hiyo ni kusema kwamba nyuma ya maisha mengine wanamilikiwa na nguvu za kuzimu, wanaabudu nguvu za kuzimu. Kila kitu wanategemea nguvu za kuzimu, kila kitu wanategemea kuendesha kwa nguvu za kuzimu, lakini wanaitwa Wakristo na wao wenyewe wanajiita Wakristo. Hawa wanaenda kanisani kujificha, wasijulikane kuwa wanatumika na ibilisi shetani. Mtu anamiliki nguvu ya kuzimu, mtu anamiliki mapepo, anaabudu mapepo, anauliza haja zake zote kwa mapepo, anauliza haja zake zote kwa mizimu. Akitoka kanisani anaelekea kwa waganga kuuliza kwa mizimu, kwa habari ya maisha yake, kwa habari ya familia yake. Kwa hiyo wanamiliki waganga wa familia. Watoto wao wamewakabidhi kwa ibilisi, wanamilikiwa na nguvu ya kuzimu. Biashara zao wanaendesha kwa nguvu za kuzimu. Ingawa wanaenda kanisani, lakini hawategemei lolote kwa Yesu Kristo, wala hawana haja na kitu chochote kutoka kwa Yesu Kristo, isipokuwa maisha yao, biashara zao, kazi zao wamezikabidhi chini ya nguvu ya kuzimu, chini ya ibilisi. Lakini kwa watu wanajitambulisha sisi ni Wakristo, kwa watu wanajiita ni Wakristo, lakini nyuma ya maisha yao sio Wakristo, ni watu wanayomwabudu mpinga Kristo na nguvu zake. Hawa watu ni hatari sana, ni kama wanapoteza muda tu, kwa sababu watakachokipata mwisho wa siku, matokeo yao ni mabaya. Hawa hawana haja na Kristo. Hawa wanajificha ili jamii wajue kwamba ni Wakristo, wasitambulike kuwa ni watu wabaya, lakini maisha yao yote wanaendesha kwa nguvu za giza, kwa sababu Ndani ya kanisa kuna waganga wanaitwa Wakristo, ni waganga wa kienyeji, ni wachawi, wako wachawi, lakini wanauficha uchawi wao, wanaficha uganga wao kwa kwenda kanisani kujiita wao ni Wakristo. Wanaitwa kwa jina la Kristo, lakini wao ni wachawi, wao ni waganga, wao wanamiliki uganga, wao wanamiliki kila kitu cha kuzimu. Majumbani kwao wamejaza kila kitu cha kuzimu, lakini sisi ni Wakristo. Wanajiita hivyo. Hawana Kristo, hawana Mungu, ni kupoteza muda tu. Wanapoteza muda, hawana Mungu, hawana Mungu kabisa. Zamani za mfalme Sauli, mfalme wa taifa la Israeli, huyu Sauli amechaguliwa na Mungu kuwa mfalme dhidi ya Israeli, watu wa Mungu. Amechaguliwa na Mungu, amepakwa mafuta. Lakini huyu Sauli alikuwa akiabudu Mungu na upande mwingine anamiliki waganga. Anaenda kwa Mungu, anavaa vazi la kifalme, anaenda mbele za Mungu kumwomba Mungu. Anapoona Mungu hajamjibu kama anavyotaka, anaelekea kwa mganga, anaenda kuwauliza mapepo, anaenda kuyapandisha mapepo, anaenda kuwauliza wafu. Anategemea nguvu za giza. Kwa upande mmoja anasema yeye ni mfalme wa watu wa Mungu, amewekwa na Mungu na watu wanamjua huyu ni Masihi wa Bwana. Lakini anapotoka huko kwa Masihi wa Bwana, anapotoka kwa Kristo, anaelekea kwa watu wenye kumiliki mashetani, mapepo, anaenda kuuliza kwa wafu. Ni hatari sana. Sauli alifanya hivyo. Anapoona hali mbaya kwa Mungu, anaomba Mungu hapati. Anavua mavazi ya kifalme, anavua mavazi ya Ukristo, anavaa mavazi ya nguvu ya giza, anaenda kule asijulikane kwamba yeye ni mfalme. Anavua mavazi ya kifalme ili asijulikane huyu ni Masihi wa Bwana. Sasa anaelekea kwa mashetani, anaelekea kwa nguvu ya giza, anaenda kuuliza kila kitu kwa mashetani kuzimu. Anabadilisha nguo. Tusome mara moja zaidi tuone Samueli wa kwanza mstari wa 28. Sura ya Samueli wa kwanza sura ya 28 mstari wa 6 hadi wa 7. Neno la Mungu linasema hivi: Lakini Sauli alipouliza kwa Bwana, Bwana hakumjibu, wala kwa ndoto, wala kwa Urimu, wala kwa manabii. Ndipo Sauli akamwambia watumishi wake, nitafutieni mwanamke mwenye pepo wa utambuzi, nipate kumwendea na kuuliza kwake. Watumishi wake wakamwambia, tazama, yuko mwanamke mwenye pepo wa utambuzi huko Endori. Basi Sauli akajigeuza kwa kuvaa mavazi mengine, kisha akaenda yeye na watu wawili pamoja naye. Wakamfikiria yule mwanamke usiku, akasema, tafadhali unibashirie kwa utambuzi, ukanipandishie yeye nitakaye mtaja kwako. Sauli anatoka kwa Bwana, ni mtumishi wa Bwana, ni Mkristo, ni Masihi wa Bwana, lakini anapotoka kwa Bwana anaelekea wapi? Anaelekea kwa watu wenye pepo, waganga, waaguzi. Anaenda kupiga ramli, anaenda kupiga bao, kutafuta uhai kwa waganga, kutafuta uhai kwa walio wafu, anatafuta uzima kwa mashetani, kuzimu. Lakini watu wakimtazama ni Masihi wa Bwana, ni Mkristo. Anapotoka kanisani anaelekea kwa waganga. Damu ya Yesu Kristo.
Imani yetu tumaini yetu.
Huyu Sauli ndiyo kivuli cha Wakristo wa namna hii, ndiyo kivuli, anawakilisha Wakristo walioko sasa. Ni unabii unatimia kwamba zamani zijazo kutakuwa na Wakristo wanafiki wanaojificha kwa jina la Kristo, lakini maisha yao wanategemea nguvu za mapepo, nguvu za giza, nguvu za kuzimu, Ibilisi.
Huyu Sauli anawakilisha kundi hili la Wakristo. Ni Wakristo wa ajabu sana. Unaweza kushangaa ni kwa nini wamekuwa Wakristo. Wanamdhihaki Mungu aliyewaumba, wanacheza na Mungu aliyewaumba, wanamdharau Mungu, wanasema ni Wakristo, wanamwamini Kristo, lakini nyuma ya maisha yao yote 100% wanaongozwa na Ibilisi, wanamtukuza Ibilisi, wanamwabudu Ibilisi, wanamheshimu Ibilisi. Maisha yao, maisha ya familia zao wameyakabidhi yote kwa Ibilisi, wanategemea nguvu za giza. Alafu mchana wanaenda kanisani, wanasema sisi ni wacha Mungu. Wamepata hasara sana. Sauli mwisho wa siku anaambiwa kufa utakufa, leo hii, kesho utakufa. Hii maana yake nini? Wote wanaosema ni Wakristo lakini maisha yao wanaongoza katika kutegemea nguvu za giza, kutegemea wafu waliokufa, kuuliza kwa mizimu, kuelekea nguvu za giza, mwisho wao ni katika ziwa la moto. Haponi mtu, kwa sababu hawa sio Wakristo. Kristo hawatambui, hawana Kristo. Damu ya Yesu Kristo.
Imani yetu tumaini.
Hili ndio kundi la kwanza. Kundi hili ni kundi linalojificha watu wasijue ubaya wanaofanya dhidi ya Kristo. Hawamtafuti Kristo wala hawampendi Kristo, ila wanajiwekea hii tamaduni, tuonekane na sisi ni Wakristo, lakini tuendeshe mambo yetu kama tunavyoendelea. Wamepata hasara. Kama wanaenda kanisani wakiwa na maisha kama haya, wamepata hasara. Bora kugeuka, kutubu, kurudi kwa Kristo, 100% mtegemee Kristo, kwa sababu huyo ndiye njia, huyo ndiyo kweli, huyo ndiye uzima, na huyo ndiye Yesu Kristo ufufuo. Utasema nini siku ya kufufuka? Maanake utafufuliwa tu, uwe mcha Mungu au sio mcha Mungu, kufufuka utafufuka. Hata kama unajidanganya kusema kwamba tukifa tumekufa, umejidanganya mwenyewe. Kufufuka utafufuka na hukumu itapita. Utafanya nini siku ile? Watu wanatakiwa kujua na kugeuka, waache kuwa Wakristo wanafiki. Mungu kidogo na nguvu ya shetani, nguvu za giza ni 99%. Unapata hasara. Hili ni kundi la kwanza. Kundi la pili la Wakristo, hawa wanaenda kanisani, lakini nao wanavyoenda kanisani hawaendi kwa sababu wanampenda Yesu Kristo au wanamtafuta Yesu Kristo. Hapana. Hawa nyuma, ndani ya mioyo yao kuna kitu wanakitafuta, lakini kile kitu wanakitafuta sio kwa Kristo. Wanakitafuta kitu fulani, hawamtafuti Kristo, ila wanakitafuta kitu kupitia Kristo. Hawamtafuti Yesu Kristo, hawana haja na uzima, hawana haja ya kumcha Mungu, bali kuna kitu wanakitafuta, na hicho kitu ni cha dunia hii, lakini wanakitafuta kwa njia ya Yesu Kristo. Yesu Kristo akiwatazama anawaona hawa watu hawanitafuti mimi wala hawaniamini mimi, ila kuna kitu wanakitafuta kupitia mimi, ili waonekane na watu ni waacha Mungu. Hawa wanamcha Mungu, wanampenda Yesu Kristo, na wao wenyewe wanasema hivi, tunampenda Yesu Kristo, nampenda Yesu. Tena wanasalimia kwa jina la Yesu Kristo, Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukiwatazama maisha yao hawamtafuti Yesu Kristo wala hawamwamini Yesu Kristo wala hawana haja na Yesu Kristo, ila kuna kitu wanakitafuta kwenye maisha haya kupitia jina la Kristo. Hili nalo ni kundi lingine. Hawa ni wanafiki wakubwa, na hili kundi ni kubwa kwelikweli, ni wanafiki kweli. Ukiwatazama ni wanyenyekevu kwelikweli, wakati wote wanasalimiana kwa jina la Yesu Kristo, wakati wote wanasema Yesu Kristo, sisi ni wacha Mungu, ni wa Kristo, lakini ukweli hawamtafuti Kristo. Na hata wahubiri wao, watumishi wao, viongozi wa makanisa hayo, awe mchungaji, awe nabii, awe mtume, Wanajua kwamba hawa watu wanatujia sisi, sio kwamba wanamtafuta Yesu Kristo, bali kuna kitu wanakitafuta, na hicho kitu hao wenyewe viongozi wa makanisa na wenyewe wanakitaka hicho hicho, kwamba watumishi wao, wachungaji wao wanakitafuta hicho hicho kitu ambacho waumini wao na wenyewe wanakitafuta. Hawatofautiani. Kundi hili mitume wao, wachungaji wao na wenyewe wanakitafuta hicho hicho kitu ambacho waumini wao, wafuasi wao wanakitafuta. Wote wanatafuta kitu kimoja. Sio kwamba wanamtafuta Yesu Kristo, sio kwamba wanamwamini Yesu Kristo. Kuna kitu wanakitafuta kupitia Kristo, ila Kristo hawana haja naye. Yesu Kristo aliwaambia wale watu waliokuwa wanamtafuta, wakienda huku na huku wanamtafuta Yesu Kristo, lakini walipomkuta Yesu Kristo mahali yupo, wakasema, Rabi, ni lini umefika huku? Uko hapa, tunakutafuta kote, tunapita tunakutafuta, kumbe uko hapa Bwana. Yesu anawajua watu wanaowasikiliza hawa watu, wanajua kabisa kwamba hawa watu wanampenda Yesu Kristo, hawa watu wanamhitaji Yesu Kristo, hawa watu wana uchungu na Yesu Kristo, wanampenda Yesu Kristo, wanamwabudu Mungu kwa Yesu Kristo. Lakini Yesu Kristo akiwatazama anagundua hawa watu hawamwamini hata kwa pointi moja, hawa watu hawamheshimu hata kwa pointi moja. Akawaambia, ninyi mnanitafuta sio kwa sababu mliona ile ishara ili mniamini, mniabudu, mumwabudu Mungu kupitia mimi, bali kwa sababu mlikula mikate, kwa sababu ya ile mikate. Sasa hapa mlichokifuata sio mimi, mmefuata mikate. Angalia sasa hili neno lilivyo. Lakini watu wa kawaida, labda wakina Petro, labda wakina Filipo, Andrea, wakiwatazama hawa watu wanasema, hakika watu wanamiminika kwa Yesu Kristo, watu wanampenda Bwana wetu Yesu Kristo, watu wanamwamini Yesu Kristo, watu wanamcha Mungu kwa Yesu Kristo. Lakini Yesu Kristo akiwatazama, hawa hawaniamini, hawa hawamchi Mungu, hawa wanatafuta mikate. Ninyi mnatafuta mikate, hamnitafuti mimi. Hebu angalia, nani aliyekuwa anawajua kwamba watu hawa wanamtafuta, hawamtafuti Yesu Kristo wala hawamwamini Yesu Kristo, isipokuwa wanataka mikate, wanataka kitu cha dunia hiki wapate wale. Yesu Kristo anawaambia hivi, msikitendee kazi chakula kiharibikacho, bali mkitendee kazi kile chakula kisichoharibika kidumucho milele kwa uzima wa milele. Anawajulisha mwili na damu yake. Lakini hawa watu hawahitaji mwili na damu yake. Akiwatazama ndani ya mioyo yao, hawawazi kwa habari ya mwili na damu ya Yesu Kristo. Hawaitafuti mwili na damu ya Yesu Kristo, chakula na kinywaji kidumucho milele kwa ajili ya uzima wa milele. Wanatafuta mikate, hawana haja na Kristo. Yesu anawaambia, nyinyi hamnitaki mimi, nyinyi hamniamini mimi, nyinyi mnatafuta mikate kupitia mimi. Hili ni kundi lingine. Kundi la Wakristo wanaenda kanisani sio kumcha Mungu, kuna kitu wanakitafuta kupitia Kristo. Sasa wanajionyesha kwa jamii wao ni Wakristo, wao ni wacha Mungu, wanampenda Kristo kila saa. Walikuwa wanasema, Rabi uko hapa, Rabi uko hapa, ulikuja lini? Tumekutafuta Bwana. Lakini ndani ya mioyo hawana Kristo, hawana Mungu, hawana haja, hawamwamini wala hawategemei damu yake, wanataka mikate. Tusome hili neno, kitabu cha Yohana Mtakatifu, Yohana Mtakatifu sura ya 6, tukisoma kuanzia mstari wa 24. Neno la Mungu linasema hivi: basi mkutano walipoona ya kuwa Yesu hayuko huko wala wanafunzi wake, waliingia mashuani wenyewe wakaenda Kapernaumu wakimtafuta Yesu. Hata walipomwona ng'ambo ya bahari, walimwambia, Rabi, wewe umekuja lini hapa? Yesu akawajibu akasema, amini amini nawaambieni, ninyi mnanitafuta si kwa sababu mliona ishara, bali kwa sababu mlikula ile mikate mkashiba. Msikitendee kazi chakula chenye kuharibika, bali chakula kidumucho hata uzima wa milele, ambacho mwana wa Adamu atawapa, kwa sababu huyo ndiye aliyetiwa muhuri na Baba, yaani Mungu. Damu ya Yesu Kristo.
Imani yetu tumaini letu.
Wanaonekana wanamtafuta Yesu Kristo, wanaonekana wanampenda Yesu Kristo kiasi kwamba wanahangaika mji hadi mji kumtafuta Yesu Kristo, hawachoki. Lakini ndani ya mioyo yao wameficha siri, hawamtafuti Kristo kumwamini wapate uzima wa milele. Hawamtafuti Yesu Kristo kuamini mwili na damu yake. Wanamtafuta Kristo kwa ajili ya mikate. Yesu anafunua hiyo siri walio nayo, kwamba ninyi hamnitafuti mimi wala hamumtafuti Mungu, mnatafuta mikate. Kwa hiyo hamna haja na mimi. Hili ni kundi lingine. Hawa wanawakilisha Wakristo, kundi la pili, ambao ni wanafiki wakubwa. Wanaenda kanisani wameficha siri, hawamtafuti Kristo wala hawataki kusikia kwa habari ya mwili na damu ya Yesu Kristo. Yesu Kristo hapa anasema mnakitendea kazi chakula kisicho na uzima wa milele. Mnaacha kukitafuta chakula chenye uzima wa milele ambayo ni mwili wangu na damu yangu. Mimi ndiye niliyechaguliwa kwamba niwape uzima wa milele. Sasa hamna haja na uzima wa milele, hamna haja na kumcha Mungu mpate msamaha wa dhambi, muwe wacha Mungu, muwe wana wa Mungu. Hamna haja. Akili yenu na mioyo yenu imejaa mikate, mtaangamia, mmepata hasara. Hili ni kundi la Wakristo. Ndivyo ilivyo leo, ni unabii unatimia. Ndivyo ilivyo leo. Watu wanaenda kanisani, watu wanamiminika makanisani, watu wanajazana makanisani. Wachungaji wao na wao wenyewe hawamhitaji Yesu Kristo, wala hawana haja na mwili na damu ya Yesu Kristo, wala hawana haja kuhubiriana hiyo. Kuna kitu wanakitafuta. Mchungaji kuna kitu anakitafuta moyoni kwake amekificha, na waumini wake wanaomiminika kwake wameficha siri, kuna kitu wanakitafuta, lakini kwa nje ukiwatazama ni kama wanaenda kwa Yesu Kristo, wanamtafuta Yesu Kristo, kumbe hamna. Kuna kitu wanakitafuta, wanatafuta mkate, wanatafuta mkate. Mchungaji anataka mkate na waumini wanataka mkate. Mchungaji anataka pesa, wanatafuta pesa na waumini wanataka pesa. Wanaenda kanisani sio kumtafuta Yesu Kristo, sio kusikia kwa habari ya mwili na damu ya Yesu Kristo. Wanatafuta pesa, wanatafuta mali, wanatafuta dhahabu. Wanaenda kanisani sio kumtafuta Yesu Kristo, wanaenda kanisani kutafuta majumba na magari. Wanaenda kanisani kutafuta kuoa na kuolewa. Wanaenda kanisani kutafuta fedha na mali. Wanaenda kanisani kutafuta biashara, kutafuta kazi. Wanaenda kanisani kuimarisha biashara zao, kuimarisha kazi zao, kutafuta vyeo makazini kwao. Hawana haja wala hawana hata pointi ya wazo kuwaza kwa habari ya uzima wa milele katika mwili na damu ya Yesu Kristo. Wao wanawaza kuoa na kuolewa. Bwana Yesu asifiwe. Wanawaza, wanakuja kanisani kutafuta kuoa na kuolewa. Bwana Yesu asifiwe. Shalom, tumsifu Yesu Kristo. Wanaenda kanisani kutafuta fedha na mali, wanaenda kanisani kutafuta utajiri, magari na majumba. Lakini ukiwatazama, Bwana Yesu asifiwe, shalom, tumsifu Yesu Kristo, lakini wanachoenda kukitafuta sio uzima wa milele. Hawaendi kutaka kusikiliza mwili na damu ya Yesu Kristo kwa ajili ya uzima. Yesu Kristo anasema tafuteni chakula kidumucho milele kwa ajili ya uzima wa milele. Hicho chakula Yesu Kristo anasema mwili wangu na damu yangu. Wao wanasema hapana, Bwana Yesu asifiwe, wanatafuta fedha na mali. Bwana Yesu asifiwe, wanatafuta kazi. Bwana Yesu asifiwe, wanatafuta kukuza biashara zao. Bwana Yesu asifiwe, wanatafuta magari na majumba. Hawa nao wanajiita Wakristo. Kwa nje ukiwatazama ni Wakristo, wanavaa safi, wanaenda kanisani, ibada safi, lakini ndani ya moyo hawana Kristo. Ndani ya moyo hawana mwili na damu ya Yesu Kristo, wala hawana imani hiyo katika mwili na damu ya Yesu Kristo, bali wana kila kitu wanachokitafuta cha dunia hii, fedha na mali, majumba na magari.
Yesu anasema ninyi mnanifuata, mnakuja kwangu, sio kwamba mnanitafuta, bali mnatafuta fedha na mali. Ninyi mnatafuta magari na majumba, hamna haja na uzima wa milele ninyi. Hili nalo ni kundi lingine. Hili kundi ni kundi la unafiki mkubwa, ni wanafiki wakubwa. Wanamkumbatia Yesu Kristo, wanambusu kana kwamba wanampenda, lakini kumbe hawamhitaji wala hamuhitaji hata kumwona, lakini inabidi waende ili jamii ionekane kwamba hawa watu ni Wakristo, lakini nyuma yao kuna kitu wanakitafuta, fedha, vitu viharibikavyo vya dunia hii. Hivi alifanya Yuda Iskarioti. Yuda Iskarioti anaonekana ni mtume, ni mwanafunzi wa Yesu Kristo miongoni mwa wanafunzi 12. Lakini Yuda Iskarioti anakuja Getsemane, anakuja anamkumbatia Yesu Kristo, anambusu Rabi, anaonyesha upendo Yuda Iskarioti. Mitume wakiangalia wanaona, Yuda mwenzetu anampenda Yesu Kristo, anamkumbatia Bwana wetu Yesu Kristo, anambusu Yesu Kristo. Rabi, uko hapa, salamu. Yesu anaangalia, anaona, anamwambia Yuda Iskarioti, rafiki yangu, unamsaliti mwana wa Adamu kwa kumbusu. Hapo mitume wanaona, wanafunzi wanaona, hii nini tena? Yuda, Bwana Yuda anakubusu, anakupenda, huyu hanipendi. Kuna kitu anakitafuta na ameshakipata, pesa. Ana vipande 30 vya pesa kutoka kwa mpinga Kristo. Kwa hiyo yuko hapa kunisaliti, yuko hapa kuniuza kwa pesa, kwamba hatafuti uzima wa milele, hatafuti tena mwili na damu yangu, haheshimu mwili na damu yangu, hatukuzi mwili na damu yangu, hanitukuzi mimi wala hamchi Mungu, bali anatafuta fedha, anatafuta utajiri, anatafuta kuwa mtu mkubwa duniani. Sasa anakuja kwangu ili akamilike kuwa tajiri. Kwa sababu gani? Amekwisha kupewa pesa huyu. Sasa hizi pesa ni lazima aje kwangu anikamatishe kwa hao wanaonitaka, wapinga Kristo. Kwa hiyo analitumia jina la Yesu Kristo kujipatia pesa, anatumia jina la Yesu Kristo kuwa tajiri. Yuda anamtumia Yesu Kristo ili yeye awe tajiri. Huyu sio mcha Mungu, bali ni muasi na msaliti. Analitumia jina la Yesu Kristo yeye apate vipande vya fedha, apate kuwa tajiri. Yuda Iskariot anawakilisha Wakristo wa kundi hili la pili. Wako makanisani, huyu anawakilisha watumishi, manabii, mitume, wachungaji, wainjilisti, wowote wanaojiita kwa cheo chochote kile. Wanaonekana wanafanya ibada, wanaonekana wanaendesha ibada Jumapili, Bwana Yesu asifiwe ni nyingi sana, lakini nyuma yao wanambusu Yesu wanamsaliti Yesu kwa kumbusu. Kwa sababu gani? Wana mafungu ya pesa ndio wanayoyataka. Sasa mchungaji anataka pesa, ndio Yuda Iskarioti huyu, na waumini wake wanataka pesa. Sasa kinachoendelea ni nini? Ni lazima wahubiriane fedha na mali, ni lazima wahubiriane magari na majumba wanayoyataka, kwa sababu hawataki mwili na damu ya Yesu Kristo. Kwa hiyo hawawezi kuhubiriana mwili na damu ya Yesu Kristo wanayoichukia, haiwapi faida. Wao wote wanataka fedha na mali, wanataka majumba na magari. Kwa hiyo sasa wanahubiriana fedha na mali, wanahubiriana majumba na magari, alafu wameyaita haya majumba na magari, fedha na mali, utajiri wa dunia hii, wameyaita kwamba hii ndiyo injili ya Yesu Kristo. Wameihalalisha kwamba hii ndiyo injili yenyewe, hii ndiyo injili ya Yesu Kristo, hii ndiyo injili Mungu aliyotupa, hii ya magari na majumba, ya kuoa na kuolewa, hii ndiyo injili yenyewe. Alafu injili ya Yesu Kristo wameipiga pembeni, kwa sababu hiyo hawahitaji. Mchungaji haihitaji mwili na damu ya Yesu Kristo. Kama Yuda amewekewa mbele, Yesu Kristo anamwambia huu ni mwili wangu na hii ni damu yangu. Anasema mimi ninachohitaji sio mwili wako na damu yako, mimi ninachohitaji ni pesa kwa jina lako. Kwa hiyo nitalitumia jina lako, nitakutumia wewe ili mimi niwe tajiri. Alifanya hivyo, Anawaonyesha wanafunzi wenzake kwamba anampenda Rabi, anampenda Yesu Kristo, anamkumbatia na kumbusu, kumbe ndio anamsaliti hapa. Wachungaji wengi wako namna hii na waumini wao wako namna hii. Sasa swala lenyewe ni kujitathmini wewe mwenyewe na kujichunguza, uko katika kundi gani kati ya haya makundi mawili, au uko kwenye makundi yote? Kundi la kwanza upo na kundi la pili upo, kwa sababu wachungaji na waumini wao wote wanatafuta kitu kimoja. Kwa hiyo katika makanisa yao wanahubiri kitu wote wanachokitafuta. Wanahubiri fedha na mali, wanahubiri magari na majumba. Mwili na damu ya Yesu Kristo imeachwa pembeni. Hiyo sisi hatuna haja nayo, hatuna haja na uzima wa milele, sisi tuna haja na utajiri wa dunia hii. Alafu wakaita kitu kinachoumiza watu hawa, hawana adabu kabisa, kuiita magari na majumba, fedha na mali ndiyo injili ya Yesu Kristo. Kitu hiki kinaumiza na ni ghadhabu kubwa mbele za Mungu. Yesu Kristo alisulubiwa msalabani, mwili wake umeteswa, damu yake ikavuja kwa ajili ya dhambi zetu. Leo inatupiliwa mbali madhabahuni, wanahubiri fedha na mali kana kwamba iliwafia. Wanahubiri majumba na magari, na waumini hata hawashituki, kwa sababu na wao wanatafuta mkate, kwa sababu na wao wanatafuta magari na majumba, wanatafuta biashara, wanatafuta kazi, wanatafuta kuoa na kuolewa, wanatafuta kula na kunywa. Wanasema hii ndiyo injili hii. Wote wamepata hasara. Hii inamaanisha hawa hawana haja ya kusema kwamba hivi sisi ni wa mbinguni au wa motoni. Jibu wanalo moja kwa moja, hakuna kugesi, ni wa motoni, kwa sababu kitu wanachokitafuta Yesu Kristo alikwisha kuonya, mnatafuta mikate, hamnitafuti mimi. Wanafiki wakubwa. Unawezaje kusema mimi nampenda Yesu Kristo? Unasalimia na shalom, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe, ndio hiyo magari na majumba, fedha na mali, utajiri, ndio injili ya Yesu Kristo hiyo. Hili nalo ni kundi la pili, wanajiita Wakristo. Damu ya Yesu Kristo.
Imani yetu tumaini.
Tuwe makini sana. Wakristo wanatakiwa kutambua wanachokifanya ni kuponda maji, kutwanga maji kwenye kinu. Kuitwa Mkristo hawana faida ya kuingia uzima wa milele. Kuitwa Mkristo hapa bado unafiki uko kwenye hili jina. Wanajiita Wakristo, kumbe ni wapinga Kristo. Sasa wanamtafuta mpinga Kristo nje, wao wenyewe ni wapinga Ukristo. Wanaimba kwa habari ni nyakati za mwisho, mpinga Kristo ameinuka, wakati wao ndio wako kwenye kundi la mpinga Kristo. Nani mpinga Kristo? Watumishi wengine wamekuwa wanafiki, wanamtafuta mpinga Kristo nje ya Wakristo. Waislamu ndio wapinga Kristo. Wewe usianze kutoa kibanzi kwenye jicho la mwenzako wakati wewe mwenyewe una boriti. Anza kushughulikia boriti lililokuwa ndani yako, kwamba mpinga Kristo yuko ndani ya Wakristo, sio nje ya Wakristo, kwa sababu mpinga Kristo hawezi kuwa nje ya Kristo, yuko ndani ya Wakristo. Ndiyo maana anasema mbwa mwitu amevaa ngozi ya kondoo, maana yake yuko ndani ya Wakristo. Wewe unaanza kusema mpinga Kristo anakuja, yuko nje, unamtafuta. Wengine wanawataja hadi Waislamu, wengine wanataja. Acha unafiki. Mpinga Kristo yuko ndani. Yule kama ni mpinga Kristo sawa, lakini mpinga Kristo adui yuko ndani ya Wakristo, anaharibu kanisa. Sasa akiwa nje ya Wakristo anawezaje kuharibu kanisa? Kama mpinga Kristo yuko nje ya Wakristo anawezaje kuharibu kanisa? Wachungaji lazima mtumie akili, sio mnalopoka tu. Mpinga Kristo maandiko yanasema yuko ndani. Yuda ni mpinga Kristo, alikuwa nje ya Wakristo, alikuwa ndani ya Wakristo, ndani ya mitume, akammaliza Kristo. Wewe unawezaje kusema mpinga Kristo? Hata maandiko hayasemi hivyo. Maandiko yanasema hivi, wamejiingiza kwa siri, wakiigeuza neema ya Mungu kuwa ufisadi. Hayasemi hivyo. Tusome Yuda mara moja, kitabu cha Yuda, kitabu cha Yuda mtakatifu anasema hivi, sura ya kwanza mstari wa 4 anasema hivi: kwa maana kuna watu waliojiingiza kwa siri, Watu walioandikiwa tangu zamani hukumu hii, makafiri wabadilio neema ya Mungu wetu kuwa ufisadi, nao humkana yeye aliye peke yake Mola na Bwana wetu Yesu Kristo. Roho Mtakatifu hasemi mpinga Kristo yuko nje, anasema wamejiingiza, wako ndani ya Wakristo tena kwa siri. Hawa wanahubiri Injili, lakini wanahubiri Injili gani? Wameigeuza neema kuwa ufisadi, wanauza kwa fedha. Kwa hiyo wanahubiri fedha. Wakristo wasiojitambua wanahubiri Waislamu ndio wapinga Kristo, alafu wao Wakristo humu wako safi. Mafundisho wanayohubiriana ni kuoa na kuolewa. Mahubiri wanayofundishana nayo ni majumba na magari, utajiri, fedha na mali, alafu wanasema wao ni wacha Mungu. Wanahangaika na kibanzi kwa ndugu jirani, wakati wao kwenye jicho lao wana boriti. Sasa wanashindwa kutoa boriti kwanza wao wawe safi, alafu ndio waende nje wakamtoe mwenzao. Hili ni kundi la pili. Hawa ndio wanafiki wakubwa, hawana Kristo. Watu wanahubiriana fedha na mali, alafu ndio wanasema injili ya Yesu Kristo. Mtume Petro anasemaje? Waraka wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 18 hadi wa 19 anasema, nanyi mfahamu mlikombolewa si kwa fedha au dhahabu, vitu viharibikavyo, bali kwa damu ya Yesu Kristo. Leo walioonywa wasihubiri fedha na mali ndio wanahubiri fedha na mali, wanahubiri magari na majumba. Paulo Mtume Petro anasema cha kuhubiriwa ni mwili na damu ya Yesu Kristo, wao wanahubiri fedha na mali, utajiri. Ni hatari hiyo. Ezekiel 7 mstari wa 19 anasema fedha zao na dhahabu zao hazitawaokoa siku ya ghadhabu, maana ilikuwa mtego wa mauti yao wenyewe. Hili ni kundi la pili, wanaonekana kumfuata Yesu Kristo, kumbe wanafuata mikate, wanafuata fedha, wanafuata majumba na magari, wanafuata dhahabu. Sasa wanahubiriana fedha na mali, wanahubiriana majumba na magari, wanasema hiyo ndio Injili. Wamepotea, wanaangamia. Tena hawa ndio hasira kubwa ya Bwana, ni ghadhabu kubwa. Watawezaje kuvumilia siku ya mwisho? Damu ya Yesu Kristo.
Ndiye tumaini letu.
Hawa nao wamepata hasara kama lile kundi la kwanza na kundi hili, wote hasara. Hiyo siyo injili ya Yesu Kristo, na huko sio kumcha Mungu, wanatafuta mkate. Lakini kundi la tatu, hawa ni Wakristo waliotabiriwa tangu zamani. Hawa wako leo. Hili kundi la tatu ni kundi la Wakristo watiifu, wanyenyekevu, wanaompenda Mungu, wanaomcha Mungu, wanaompenda Yesu Kristo. Maisha yao wamejitupa. Ni afadhali kuchekwa duniani, ni afadhali kudhihakiwa, lakini sisi tupendwe na Mungu, tupendwe na Yesu Kristo, tutabaki na Yesu Kristo. Hili ndio kundi pekee lililotabiriwa tangu zamani kuumbwa kwa ulimwengu kwamba litakuwako, na hawa ndio Wakristo wa kweli. Nuhu alilipokea neno la Mungu, akalihifadhi neno la Mungu, akahubiri neno la Mungu. Ulimwengu ukakataa, wakamcheka Nuhu. Mpaka baba wa Nuhu hakuingia kwenye safina, mpaka dada wa Nuhu hakuingia kwenye safina, kaka zake Nuhu, wadogo zake Nuhu hawakuingia kwenye safina, walimcheka wakimdhalau. Anawezaje kuhubiri kwa habari ya safina? Anawezaje kusema hii safina ndio neno la Mungu pekee la kutuingiza mbinguni, la kutuokoa sisi? Hata wakwe zake Nuhu hawakuingia, hawakulikubali hilo neno. Hata baba zake mke wa Nuhu hawakukubali, wala ndugu zake wala yoyote hakukubali hili neno la Mungu kwa Nuhu, safina. Nuhu alihubiri miaka 120 hakumpata hata mtu. Mwisho wake ndani ya safina, Mungu akamwambia ingiza na wanyama, ingia wewe na familia yako, dunia imenikataa. Yesu Kristo anamwambia ingia wewe ndani kwangu, njoo mwanangu, ingia. Wameikataa na wameidharau mauti inayowajia, wanafikiri haipo.
Wanafurahi, wanafanya ibada wanavyotaka. Ulimwengu ulikuwa unafanya ibada za kinafiki kama hizi zinazofanyika. Wanafanya ibada, wanaabudu miungu yao, wanafanya ibada, wanaenda kwa majini, kwa waganga. Walifanya hivyo hivyo. Wanafanya ibada, wanategemea fedha na mali, magari na majumba, ndio walichokuwa wanafikiria. Kuoa na kuolewa, kula na kunywa. Yesu Kristo anasema kipindi cha Nuhu walikuwa wanafanya hivi hivi, kula na kunywa, kuoa na kuolewa. Wakamdhalau Nuhu, wakaikataa safina. Mwisho wa siku hukumu ikapita, wote wameangamia. Akapona Nuhu na mke wa Nuhu na watoto wa Nuhu watatu na wake watatu wa watoto wa Nuhu, watu 8 tu ndani ya safina. Hili ndilo kanisa lililoko leo, linaishi kwa kutegemea neno la Yesu Kristo tu. Wao wanaangalia nini? Wao wanaangalia mwili na damu ya Yesu Kristo tu. Kwa sababu gani? Kwa sababu Nuhu aliambiwa ahubiri mwili na damu ya Yesu Kristo. Utaniambia wapi alihubiri mwili na damu ya Yesu Kristo? Nitakwambia safina huijui maana yake. Haukuona huo mlango kwenye ubavu? Inamaanisha huo mlango ndipo watu walipoingilia kuingia katika uzima wa milele. Katika huo mlango wa ubavu ndivyo Yesu Kristo alipokufa msalabani, akachomwa kwenye ubavu, ikatoka maji na damu, kwamba kwa maji na damu watu wote wanapata msamaha wa dhambi na tunaingia mbinguni. Haukuiona hiyo? Nuhu alihubiri mwili na damu. Au hukuona hiyo safina ilivyojengwa? Ina ghorofa ngapi? 3. Haukusoma hiyo? Leo tumeambiwa katika mambo yote yako makuu matatu: imani, tumaini, upendo. Huyo ni nani? Si ndio Kristo? Au kuona hiyo rami iliyopakwa ndani na nje? Au kuona hiyo adhabu, mapigo iliyopokea safina, kwamba ndiyo Kristo alipokea msalabani mapigo, mateso kwa niaba yetu. Hiyo rami iliyopakwa nje na ndani ndiyo damu ya Yesu Kristo, kwamba tumeokolewa kwa damu, tumepona kwa damu. Au watu hawaelewi hilo? Nuhu alihubiri mwili na damu ya Yesu Kristo. Nuhu alimhubiri Yesu Kristo. Mungu alimpa Nuhu neno la uzima ambaye ni Yesu Kristo, ambayo ndio leo tumepewa watoto wa Nuhu lile lile neno kama lilivyomwokoa Nuhu mwenyewe na familia yake, wengine waliokataa wakafa wote, na neno hilo ndio wamepewa watoto wa Nuhu leo. Tumepewa neno lile lile Yesu Kristo. Kwa hiyo tunahubiri mwili wa Yesu Kristo, tunahubiri mateso ya Yesu Kristo, tunahubiri mauti ya Yesu Kristo, tunategemea mwili na damu ya Yesu Kristo. Watu wacheke, waendelee kucheka. Sisi tunabaki na neno la Mungu. Nuhu alibaki na neno la Mungu, akaokolewa yeye. Hili ndio kanisa lililoko leo. Lutu alipojiwa na neno la Mungu, alipohubiri Injili Sodoma na Gomora, wakamkatalia, wakamcheka. Hata wakwe waliowaposa watoto wawili wa Nuhu wakamcheka Nuhu mkweo. Nasema inaungua kwa moto hii, Sodoma na Gomora imeendelea namna hii. Umechanganyikiwa, wasijue leo ndo wanakufa, moto ukawashusha. Mungu akaokoa kanisa lake la watu watatu waliodharaulika na kucheka na kudhihakiwa. Hao ndio wanaoheshimika na Mungu na Yesu Kristo. Mungu haangalii wingi, Mungu anaangalia wenye neno la kweli, wanaomtii, wanaomwamini. Leo hii Sodoma na Gomora imeenea ulimwenguni kote, tena mataifa makubwa makubwa duniani wanalazimisha tuwe mashoga, kizazi kiwe kizazi cha mashoga, kizazi wanatengeneza na bendera ya mashoga. Ulimwengu umekuwa Sodoma ya leo ya roho. Unapohubiri injili ya kweli wanakupinga, wanataka uhubiri fedha na mali, majumba na magari, wanataka kuona kanisa lako linavaa kisasa, matiti nje, matako nje, kila kitu ni tupu, uchi, ushetani mtupu, ndo tuite kanisa la Mungu hilo. Nani asali na watu hao? Hatujafikia upumbavu wa namna hii. Hatuwezi kusali na watu. Unasali na majini na ukimtazama mwanadamu mwanamke ndani ya kanisa utafikiri ni jini, makucha huku, tunaita too much makeup, kucha kama mashetani. Mtu amevaa matiti nje, unamtega nani? Umekuja kumtega Kristo humo?
Tumekuja kusali kunyenyekea, au umekuja kuonyesha uchi wako, umekuja kuonyesha tupu yako? Mchungaji anavaa ovyo, mchungaji anahamasisha watu wavae hivyo. Kanisa limekuwa ni kanisa la makahaba na wazinzi. Hatuwezi kusali na hao, tutabaki wachache kama kanisa la kwanza, Nuhu watu 8, kwa Lutu watu 3, na hata sasa tukiwa 5, tukiwa 6, hilo ndo taifa, hilo ndiyo kanisa la Yesu Kristo analojivunia, kwa sababu tuna mwili na damu yake. Hili kanisa litadumu hadi milele. Wao wanakusanya maelfu na maelfu ya watu, wanakusanya pesa nyingi, mali nyingi, waache wakusanye. Siku inakuja ya kutathmini nani alimcha Mungu na nani aliitamani fedha na mali, kama Yuda Iskarioti akapotea, Sauli akapotea. Damu ya Yesu Kristo.
Imani yetu tumaini letu.
Wakristo wanatakiwa kujijua katika haya makundi matatu ya Wakristo, wewe uko wapi? Natamani ulimwengu wajifunze hii Injili, wajue hii Injili. Kama umejiona uko upande wa kundi la kwanza la kujificha tu kanisani, lakini unaendelea na nguvu za giza, ondoka. Maanake unapata hasara, hamna kitu unachokipata. Aliyekuumba atakuhukumu. Kama uko kwenye kundi la pili, unaenda kanisani kutafuta mkate, kutafuta kuoa na kuolewa, unatafuta majumba na magari, biashara kukua, unatafuta kazi, unatafuta fedha na mali, utajiri, ondoka kwenye mahubiri hayo, siyo injili hiyo. Rudi kwenye kanisa takatifu la Yesu Kristo, kanisa la Nuhu, kanisa la Lutu. Ndio kanisa hili tunalohubiri leo, kwamba mwili na damu ndiyo injili ya Yesu Kristo. Acha kuhubiriwa fedha na mali. Mchungaji anataka fedha na wewe unawaza fedha, mnahubiriana fedha, alafu mnajifariji kusema hiyo ndio injili ya Yesu Kristo. Mnakufa kwa sababu unapohubiri fedha na magari, maana yake hapo Kristo umemweka pembeni. Na Yesu Kristo anasema uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu uliye peke yako Baba, na mimi Yesu Kristo uliyenituma. Hakusema na majumba na magari, hakusema na fedha na mali, hakusema na hii biashara. Ni hatari. Nasomewa maandiko ya ajabu ajabu yanapinduliwa, mnafundishwa ushetani. Lazima mbadilike, tuwe watakatifu. Tusome hili neno mara moja. Yohana Mtakatifu sura ya 18 mstari wa 2 anasema, kama vile ulivyompa mamlaka juu ya wote wenye mwili, ili kwamba wote uliompa wape uzima wa milele. Na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma. Huu ndio uzima wa milele. Uzima wa milele ni kumcha Mungu kwa Yesu Kristo. Uzima wa milele ni kumwabudu Mungu kwa Yesu Kristo. Uzima wa milele wa kujue wewe Mungu uliyeumba mbingu na nchi na Yesu Kristo peke yake, sio na majumba na magari, sio na fedha na mali, sio na kuoa na kuolewa, sio na utajiri. Acheni tamaa, hii ni tamaa, mnachanganya mambo, alafu mnaiacha injili ya Yesu Kristo, mnaenda kuhubiri fedha na mali, mnasema hii injili ya Yesu Kristo. Yohana 6, Yesu Kristo anasema hivi, tusome mara moja. Yohana 6 anasema hivi mstari wa 53. Basi Yesu akawaambia, amini nawaambieni, msipoula mwili wake mwana wa Adamu na kuinywa damu yake, hamna uzima ndani yenu. Aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu anao uzima wa milele, nami nitamfufua siku ya mwisho. Amini amini nawaambieni, msipoula mwili wa mwana wa Adamu na kuinywa damu ya mwana wa Adamu. Hii maana yake nini? Msipohubiriana mwili na damu yangu na kuamini katika mwili na damu yangu na kutumaini na kutegemea katika mwili na damu yangu, hamna uzima wa milele.
Ila yeye atakayehubiri mwili na damu yangu, na yeye atakayepokea na kuamini katika mwili na damu yangu, akaishi akatumaini mwili na damu yangu, akamwabudu Baba Mungu kwa mwili na damu yangu, huyu ana uzima wa milele, nami nitamfufua siku ya mwisho kwa uzima wa milele. Hii ndiyo injili ya kweli, na wote wenye injili hii ndiyo kundi la tatu takatifu, kanisa takatifu la Mungu, wana wa Mungu, Israeli wa roho, taifa teule. Hawa wanaoishi kwa imani katika mwili na damu ya Yesu Kristo. Narudia, wote wenye kuamini katika mwili na damu ya Yesu Kristo, hao ndio wacha Mungu, hao ndio wana wa Mungu, hao ndio wana wa Ibrahimu, wana wa Isaka, wana wa Yakobo, wana wa Israeli. Hao ndio Israeli wa roho, Israeli wa Mungu. Hao ndio taifa teule la Mungu, ufalme mtakatifu, wana wa Ibrahimu ulimwenguni kote. Damu ya Yesu Kristo.
Imani yetu tumaini letu.
Acha mafundisho ya unafiki ya dunia hii ambayo shetani ameyaingiza kwenye makanisa kuharibu ukweli. Tubaki na kanisa la Nuhu liendelee, kanisa la Lutu liendelee, kanisa leo lililoko la Kristo lililohubiriwa na mitume. Hii injili ndiyo tuiendeleze mpaka siku ya mwisho. Yesu atukute tunamtukuza, tunamheshimu, tunamtegemea, tunamwamini. Ndiyo kila kitu kwetu, ndiyo baba yetu, ndiyo mama yetu, ndiyo ndugu yetu, ndiyo kila kitu, ndiyo uzima wetu, ndiyo baraka yetu, ndiyo kila kitu chetu kujivunia hapa duniani. Acha watu wakucheke, wewe umeshika kitu chenye uzima. Wakisema wewe ni masikini, waambie mimi ni masikini, lakini ni tajiri usivyojua, kwa sababu ghadhabu inakuja na hukumu itapita. Wasio na mwili na damu watachekwa siku ya mwisho. Bora wewe ulivyoanza kuchekwa leo, chekwa leo ili wewe ucheke baadaye. Wao waache wacheke sasa hivi ili waje kulia baadaye. Tutegemee mwili na damu ya Yesu Kristo, damu ya Yesu Kristo.
Imani yetu tumaini letu.